Karibu sana mteja, karibu sana dukani kwangu, utapata vitu vyote unavyovitaka wewe. Hapa tunahudumia kila kitu. Sasa sema wewe nikuhudumia kitu gani? Karibu sana mteja bwana, karibu sana bwana. Hapo unaonekana wewe mgeni hapa, lakini karibu bwana. Asante sana baki bwana, asante kweli kweli yani, asante asante sana. Sikiliza kukwambia bwana, bila nataka kitu kimoja unipatie hapo, nataka nende zangu kule Kariakoo kauze kule, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa magumu kweli kweli yani. Ni bora niuze hiki kitu kidogo baba, naenda vizuri, maana naona vitu vinakaza kweli, yani kama chuma kinakaza, yani chenye kutu hasa. Sasa nakuulizaje, nakuuliza iko kitu unacho kweli baki hapa dukani kwako? Bwana, mimi nakusikiliza. Unataka kitu gani bwana? Hebu niambie unataka nini? Hapa hakuna kitu ambacho kinakosekana. Kwa hiyo wewe niambie unataka kitu gani nikuhudumia haraka haraka hapa, na mimi na mambo mengine ya kufanya. Maana tangia sasa nakuona tu umekaa hapo, naanza kubobwaja, tuseme unachokitaka. Sema bwana, fasta fasta na mambo mengi mimi ya kufanya ujue. Sina muda wa kupoteza. Kwa hiyo unataka nini niambie haraka haraka bwana. Hapana bwana, hutaki kuwa mkali kama hivyo baki, umeelewa vizuri bana. Sikiliza kwa bibi, naomba peni la balabendi. Maana yake hali imekuwa ngumu sana huko mtaani. Kwa hiyo naomba niuzie peni la balabendi la mimi maisha yangu yawe mazuri. Maanake nasikia sana watu sasa hivi maisha yao yanakuwa mazuri kwa kutoa kile kidude. Sasa mimi nataka peni la balabendi ili niende zangu kule Kariakoo kule nikafanye biashara, umeelewa vizuri bana. Na mimi nikaenda kwa mshika mtu bega la mimi nikajue wapi pa kwenda kuuzia. Tena utanigaia peni la balabendi hapo, utanigaia na kikapu moja kwa moja. Najua nikijua kwa kile kikapu kile nikijaza pale mzigo pale nitakuwa na maisha mazuri kweli kweli, umeelewa vizuri bana. Ah, hebu subiri subiri kwanza. Hapa mimi na balabendi ipo, lakini sikiliza nikwambie. Pini moja mimi nauza milioni 5 na balabendi moja nauza milioni 6. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo kama una milioni 6 na milioni 5 jumlisha hapo ndo nitakupatia hiyo pini na balabendi. Unasikia kijana, mimi mwenzako sasa hivi na maisha magumu kweli kweli yani. Kwa hiyo cha kufanya sasa tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukaukomboa huu uchumi, manake unaona hata hali yangu haijakaa vizuri kabisa. Unaona kabisa ofisi yangu pale inayumba. Nafanyaje sasa kijana? Hebu nataka ushauri wako kwanza. Unasikia bana, unasikia nikwambie kitu kimoja hapa bana, ukitaka maisha magumu unajitakia mwenyewe, sawa bana. Cha kufanya sasa hivi ni njia moja tu, ni njia nyepesi sana. Kwa hiyo bana, mimi ninavyofikiria, umesikia bana, ninavyofikiria mimi cha kufanya sasa, kuna ishu nyingi za kufanya hapa mjini, umeona? Kwa msingi sisi tutafakari sasa. Umeniambia nikupe ushauri cha kufanya kitu gani? Sasa hapa inatakiwa mimi bwana, labda unigaie kama 500,000 hivi, alafu mimi nifanye kama mtaji. Hiyo 500,000 nitakurudishia, yani nifanye mtaji, ndo mtaji wetu utakuwa kweli kweli yani. Sawa, hiyo haina shida, nitakugaia manake nina stoki zangu za akiba ya muda mrefu. Mimi nitakugaia, alafu najua baada ya hapo wewe utanirudishia. Sasa nikikugaia utaenda kufanya biashara gani unavyozania? Kweli tutatoboa, tutarudi kama mwanzo eh? Ah, vipi bana, mbona kama unakuwa sio mtoto wa mjini? Wewe si mzee wa muda mrefu, ina maana madili yote uyajui hapa town kweli? Bana we sikiliza, mimi nitajua cha kwenda kukifanya. Mimi bana, we nigaie hiyo hela, ukishanigaia hiyo hela mimi nitaleta mtaji mkubwa sana, yaani kampuni yetu itainuka, alafu nitakwambia mkakati wa kufanya. Umenielewa vizuri bwana? Wewe ukinipatia tu basi mimi kwisha habari, yaani kila kitu kitakaa sawa. Yaani umenielewa bosi wangu, nikwambie, yaani kila kitu kitakaa level, wanasema wenyewe tike tike, yani wala usijali, yani mimi nitainua kampuni, yani mambo yatakwenda vizuri kama ulivyotaka eh. We kwenda huko mjinga, na mimi mjinga, si ndio bwana? Wewe nani? Wewe na naambia mimi hivyo, sikiliza nikwambie.
Mimi kuanzia leo sasa, chana na mimi kabisa, sina hata hiyo hela kukupa na kuzingua tu wewe na mimi wewe, yani wewe nikupe hela mimi alafu nipotezee, sina hela yoyote mimi. Tena nikwambie kitu kimoja kijana, achana na mimi, nitakufanya wewe kitu kibaya sana. Biashara gani nitakufanya mjinga mmoja wewe, temana na mimi kabisa. Nilikuwa nakutesti, kumbe una tamaa sana wewe, huwezi kuvumilia shida wala unapenda la tu mwanzo mwisho. Sikiliza, achana na mimi tena kuanzia leo, yani hata namba yangu futa kabisa, sikutaji tena katika maisha yangu, mpumbavu mmoja wewe.